Asifiwe kanisa. Mimi na shuhuda ni ndogo sana.
Hakuna shuhuda ndogo wala kubwa.
Juzi Jumanne nyumbani hapo chini kwa kakaangu alipata matatizo usiku, aliniambia hakulala. Jumatatu hajalala, alikabwa usiku. Jumatatu ile mchana nikampigia baba nikamwomba akaja. Jumanne tumefika pale nyumbani ilikuwa majira ya saa 6. Kakaangu alikuwa ashaondoka kwenda shamba. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu, watoto wamepiga simu ameniambia, shangazi, tulikaa mpaka saa 7 ile Jumanne usiku kusikilizia, kuna vitu vilikuwa vinagonga huko juu, tunajua ni panya. Saa 7 hatujasikia, tumelala. Asubuhi Joram akanipigia akasema, shangazi, kwa kweli tumelala.
Niliwaambiaje? Swali. Nakumbuka nimekutana na shangazi zako na nikamwambia kuna kitu kinapita kwenye mabati, kwanza nilikuwa nashangaa. Mungu alizungumza nao sana. Huna haja kuyadodoa. Sasa
Ni kweli. Ila wameniambia wamelala. Na leo tena asubuhi nikampigia wa kike akasema, shangazi, tumelala. Bado wanabaki na maswali ya kujiuliza, lakini nikamwambia wamshukuru sana Bwana Yesu.
Mzee anaendeleaje?
Anaendelea vizuri huko shamba aliko, nimeongea naye leo, ila kwa sababu anavuna aliniambia hebu ngoja tutaongea usiku, huwa ndio mara kwa mara kama kuna maongezi tunafanya.
Ndio. Kwa hiyo akitoka huko akija kwenye nyumba yake ndo hawezi kulala. Ndo anasikia mauzauza.
Yaani hadi huko Kibaigwa ananiambia usingizi unamuishia saa 6. Saa nyingine anaweza akaamka akakuuliza. Ana kijana wake wa kwanza yuko Marekani, anaweza akakuuliza tu saa 9, hivi umeongea na Fredi? Ile message unakuja kuiona asubuhi, unajiuliza huyu mtu akwambia yani usiku silali. Ila akija hapa yani kama anakimbia, yani hataki hata kukaa hapo chini.
Lakini siku ambayo uko nyumbani ukaunganisha picha yangu ukaomba, kwake alilala.
Asubuhi akasema, akapiga simu akasema nimelala. Aliongea na shemeji yake akasema shemeji yangu aliniombea nimelala. Nikamwambia yani maombi yameshaanza. Baada ya kumwambia nimempeleka Prophet Nabii Dennis hapo nyumbani, akasema yani sielewi manake sasa hivi yani hata huku nalala, ile kupotea usingizi saa 9 imeisha.
Makofi kwa Yesu. Mungu akubariki.
Amin.
Mwingine wa mwisho, kuna mwingine nimeambiwa wako wawili wa haraka haraka. Wako wengi lakini wawili.